Basi karibu sana katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo, lakini kubwa zaidi ambalo tumeamka nalo hii leo ni kuhusiana na kifo cha Kobe Bryant ambaye amefariki dunia akiwa na miaka 41, ambaye amezaliwa mwaka 1978 akiwa ni mwana NBA ama mcheza basket mstaafu ambaye aliamua kustaafu miaka kadhaa iliyopita, ikiwa ni maamuzi aliyofanya kwa siku zilizopita. Yote kwa yote, tuseme tunaombea apumzike kwa amani. Lakini karibu sana katika uchambuzi wa kina wa habari zingine za kimichezo ambazo zimechukua nafasi hapa nyumbani Tanzania, na ninao tayari uchambuzi wa habari mbalimbali, na gumzo kubwa ambalo limechukua nafasi ni kuhusiana na Bernard Morrison wa Young Africans kwenye mchezo wa kombe la FA ambako Young Africans wamefanikiwa kufuzu katika hatua ya 16 bora na watakutana na Gwambina ya kule Misungwi Mwanza. Baadaye hapo watakipiga kunako raundi hiyo ya 16 bora ambako wamefanikiwa kuwafunga Tanzania Prison wajela jela goli 2-0, magoli yaliyokuwa kambani na Bernard Morrison pamoja na Yipe Gimen ambao wote ni usajili mpya wa Young Africans. Lakini Young Africans pamoja na uongozi kwa jumla chini ya mwenyekiti wa timu hiyo Dr. Mshindo Msolla utakutana na kiungo wake mshambuliaji Mghana Bernard Morrison kujadili ishu ya kumwongezea mkataba mpya kabla ya star huyo hajashawishiwa kujiunga na wapinzani wao Simba Sports Club. Timu hiyo inafikia maamuzi haya kumwongezea mkataba ikiwa ni baada ya kuridhishwa na kiwango cha mshambuliaji huyo katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya Singida, lakini pia wa pili dhidi ya Tanzania Prison ambako alisajiliwa na Young Africans kwa muda mfupi kabla ya usajili mdogo kufungwa, ama muda mfupi baada ya usajili kabla ya usajili mdogo kufungwa Januari 15 mwaka huu. Usajili wake ulifanikishwa na kampuni ya GSM chini ya mkurugenzi wa uwekezaji kampuni hiyo Engineer Hersi Said. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipokea kupitia hapa Dream Online TV ni kwamba bosi huyo wa GSM ambaye ni Harris amepanga kukutana na mshambuliaji huyo kwa ajili ya kuanza mazungumzo ya kumwongezea mkataba huo mpya wa kuendelea kuchezea Young Africans kutokana na namna ambavyo ameridhishwa na kiwango chake alichokionyesha katika mapambano mawili ambayo amefanikiwa kucheza, akionyesha kiwango kizuri licha ya baadhi ya wataalamu wa soka akiwemo Ali Mayai kudai vile alivyovifanya, zikiwemo mbwembwe mbalimbali za kutembea juu ya mpira zimekuwa hazikubaliki wala si nzuri sana kwa sababu hupoteza muda kwenye soka. Lakini amepanga kukutana na mshambuliaji huyo kwa ajili ya kuanza mazungumzo ya kuongeza mkataba kwa ajili ya kuendelea pia kutumikia klabu hiyo, ambako mtoa taarifa hii amesema bosi huyo amepanga kutoa kitita chochote cha fedha ili kuhakikisha kwamba mshambuliaji huyo haondoki na badala yake aendelea kukipiga ndani ya klabu ya Young Africans baada ya kuvutiwa na kiwango cha mchezaji huyo. Ameongeza kuwa kwa kushirikiana na kocha wa timu hiyo Belgiji Luki Emai, ambao watahakikisha anamwongezea mkataba mwingine wa mwaka mmoja na miezi 6 ili kufanya ifikie miaka 2, kwani awali ilisaini kandarasi ya miezi 6 pekee. GSM kamwe hawatakubali kuona mshambuliaji huyo akiondoka Young Africans kwenda katika klabu ingine hapa nchini ikiwemo Simba. Kama ni kuondoka basi iwe nje ya Tanzania. Ni katika hilo tayari viongozi wa Young Africans kwa kushirikiana na GSM ambao walifanikiwa usajili katika swala la pesa wameweka mikakati ama mikataba ya kuhakikisha mshambuliaji huyo haondoki Jangwani. Wamefikia hatua hiyo baada ya kuona mkataba waliompa wa miezi 6 ni mfupi ambao utamruhusu hivi sasa kufanya mazungumzo na klabu nyingine itakayomhitaji. Hivyo baada ya kuridhishwa na kiungo huyo, haraka wamepanga kumwongezea mkataba, alisema mtoa taarifa huyo ambaye tulikuwa tukizungumza naye awali kuhusiana na namna ambavyo inawezekana wapinzani wakiwemo Simba Sports Club wakaamua sasa kuanza kumnyemelea, ikiwa ni pamoja na kiwango alichokionyesha katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison ambao umefanikisha Young Africans kuvuka katika hatua nyingine na kuelekea katika hatua ya 16 bora ya kombe la Azam Sports Federation Cup uliochezwa kunako dimba la taifa jijini Dar es Salaam, akionyesha kiwango kikubwa ikiwa ni baada ya kufunga penalti, lakini pia kutoa assist ya bao la Yipe ambaye alichukua nafasi ya David Nyumba Mulinga ambaye alitoka baada ya kupata majeraha. Lakini pia na katika hilo tayari uongozi wa Young Africans wenyewe amehakikisha kwamba haondoki na wamefikia hatua hiyo baada ya kuona mkataba waliompa ni mfupi ama ni mdogo, lakini pia Alipofuata Morris mwenyewe kuzungumzia hilo, amesema mimi sina tatizo ni Young Africans, nipo tayari kuongeza mkataba mwingine kuendelea kuichezea timu yangu hii mpya, lakini pia nitakutana na uongozi kujadili kuhusu swala la kuongeza mkataba. Hayo amesema Bernard Morrison, ikiwa ni baada ya kumalizika kwa pambano hilo na baadhi ya waandishi wa habari tukipata nafasi ya kumuuliza kuhusiana na namna ambavyo kumekuwa na tetesi za mkataba wake kuwa mfupi na vipi kuhusiana na mkakati wa kuongeza, na kumbe tayari Young Africans wameshakwisha kuzungumza naye. Lakini kikubwa nitakachokiangalia ni maslahi pekee, kwa maana kanipa kiasi cha pesa ambacho mimi ninakihitaji, hivyo nitakuwa katika sehemu nzuri ya kusaini mkataba mwingine. Labda niwaondoe hofu tu mashabiki wa Young Africans, kwa kuwa mimi sina mpango wa kuihama timu yangu Young Africans. Pia hakuna mazungumzo yoyote ambayo nitayafanya tofauti na ambako Young Africans wataamua kuweka kitita mezani na kuona ni kwa kiasi gani kila kitu kitakwenda sawa. Ikumbukwe Bernard Morrison ameanza kuwa gumzo ikiwa ni kuanzia kwenye mchezo dhidi ya Singida uliochezwa kule katika dimba la Namfua, lakini pia dimba la Taifa jijini Dar es Salaam dhidi ya Tanzania Prison, mchezo ukiwa ni mchezo wa kombe la FA, inazungumzia Azam Sports Federation Cup ikiwa ni round ya 32 ikiwavusha hadi kuelekea hatua ya 16 bora ambayo sasa wanakutana na Gwambina, ukiwa ni mchezo mgumu pia, na uchambuzi umefanyika kuhusiana na kiwango alichokionyesha Bernard Morrison, baadhi ya wachezaji ikiwemo pia Young Africans kwa ujumla, lakini pia kwa namna ambavyo wameweza kucheza katika mchezo huo ambao ulikuwa ni pambano la kukata na shoka kwa mahakika. Lakini yote kwa yote ni kwamba imewezekana pia kwa kiasi kikubwa kuona ni namna gani Young Africans ambavyo imeweza kutumia mchezo huo vizuri na kuvuka katika hatua nyingine tena ambayo wengi walikuwa wanasubiri kuona ni kipi ambacho atakifanya, lakini kivutio kikubwa katika pambano hilo lilikuwa ni Bernard Morrison. Uchambuzi wa kina kuhusiana na Bernard Morrison upo hapa na utausikiliza kwa kina kuhusiana na kile ambacho ameweza kukifanya kitaalamu, lakini pia kwenye wataalamu wa soka wameeleza kinaga ubaga kuhusiana na mengine mbalimbali ambayo huenda ingekuwa ni faida kwa upande wa Young Africans kuhusiana na hili la kusajiliwa, lakini pia na lenyewe na mimi nimepata ufafanuzi na kumsikia pia kuhusiana na kile alichokisema nikimnukuu, kwa maana kwamba Young Africans na GSM wameungana kwa pamoja kuweza kumuongezea mkataba na ambako awali alipewa mkataba wa miezi 6, kwa hiyo ataongezewa mkataba wa mwaka mmoja na miezi 6 kutimia miaka 2 katika kuhakikisha kwamba wanamlinda na kumweka ndani ya klabu hiyo Young Africans na asipate nafasi ya kuweza kusajiliwa na klabu nyingine iwayo yoyote ile ambayo itakuwa ikimhitaji kutokana na kuwa na hofu na wapinzani wao. Unazungumzia Simba Sports Club ambao wamekuwa hawana hofu kwenye kutumia pesa kwa mchezaji ambaye wamekuwa wakimhitaji kama ambavyo wamefanya kupitia dirisha dogo la usajili ambalo wameweza kufanikisha usajili wa mchezaji Luis Jose Miquissone kutokea kule Juri Songo ambako ni mchezaji rasmi wa Mamelodi Sundowns Afrika Kusini. Baada ya hapo pia akamrejesha tena Shiza Ramadhani Yahya Kichuya ambaye amekabidhiwa jezi nambari 29 mgongoni. Uchambuzi kidogo kuhusiana na David ama Bernard Morrison katika kiwango alichokionyesha katika pambano dhidi yao na Tanzania Prison, lakini pia namna ya tetesi na mkataba walikuwa wamepewa na Young Africans, nini ambacho Young Africans walikuwa wamefeli kwenye kumpa mkataba na kuona namna ya tofauti ya kuweza kumwongezea mkataba kwa kushirikiana vyema na GSM ambao ni kama wadhamini, lakini pia ambao wamekuwa wakiwasaidia kwenye hili na lile, ni kama sehemu ya wahisani ambao wamekuwa wakiwasaidia kwenye maeneo mbalimbali na mengine ambaye ameendelea kuchukua nafasi. Mimi naitwa Kevin Novati, hakikisha una subscribe na bila hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu salama na sahihi ya wale wanazopokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Na bila hapo unaweza ukaacha maoni yako nami nitayasoma kama ambavyo nimekuwa nikifanya kwa wengine ambao waliacha maoni yao kila mara. Tembelea Instagram account pamoja na Twitter ya kwangu kwa jina moja tu la Kevin Novati.
Kivutio kikubwa katika mchezo wa leo uwanja wa Taifa bado kimeendelea kuonekana ni Bernard Morrison ambaye ameendelea kuibua gumzo kwa aina ya uchezaji wake pamoja na Yanga kupata matokeo, lakini tumeona amefunga kwa mkwaju wa penati, lakini pia ametengeneza katoa pasi ya goli la pili la alilofungwa na Ipe. Yes, lakini mbwembwe zake zimeonekana kuwavutia na ndio kuwa gumzo.
Mimi binafsi Mkazuzu na ungana na kiukweli kwanza kitu cha kumpongeza Morrison, ameonyesha ubora ndani ya muda mfupi sana tangu amefika katika ligi yetu. Kwa maana nafikiri mechi yake ya kwanza tu kucheza alionyesha kwamba ni mtu mwenye kitu ambacho anaweza kuiongezea Yanga, lakini leo imekuwa ni muendelezo, na jambo zuri ni kwamba leo ameweza kufunga goli lake la kwanza katika ligi, lakini pia akiassist.
Yes.
Kwa hiyo okay, katika kombe la shirikisho, naam, akiwa na Yanga kwa kifupi ni goli lake la kwanza.
Hii ni kombe la shirikisho, sio kwenye ligi, lakini goli la kwanza.
Kwa hiyo performance imekuwa ni nzuri sana kwake na amekuwa ni mtu mbunifu na naamini atawanufaisha Yanga sana katika eneo la ushambuliaji. Lakini kwa upande wa zile mbwembwe zile, pamoja na kwamba kuna nyakati kweli inapaswa kuwa vile, lakini wakati mwingine inapozidi ile Mkazuzu inakuwa inaweza isiwe njema sana, kwa maana wakati mwingine inaleta mazingira hasi hata kwa yeye mwenyewe mchezaji, kwa maana unajua maisha ya mpira sasa hivi yamebadilika kwa kiasi kikubwa. Kitu cha kwanza ambacho nakiona ile ni riski kwake yeye, kwa maana anahatarisha usalama wake yeye mwenyewe binafsi kama mchezaji, wakati mwingine mbwembwe zile zinapokuwa zimepitiliza too much. Lakini pia kwa upande wa pili, unajua kuna katika taratibu sasa hivi kwa kiasi kikubwa wanasema hata kama unakuwa umepata matokeo bora katika kikosi chako, sio vema sana kumpatia maumivu makali mpinzani wako, kwa maana kumfanyia matendo mengi yanayoweza kumfanya mpinzani ajihisi anadharaulika ni jambo ambalo halikubaliki. Kwa mfano katika PSL, ligi ambayo hata Morrison pia amecheza kule South Africa, ni matukio ya hivi tunayaona sana yakifanywa.
Au ndo kajifunza Shibobo ile.
Lakini kwa mfano nimeona mwaka 2016 moja kati ya wachezaji ambao wanacheza ligi kule nchini South Africa, Sipho Moeti, aliadhibiwa kwa kadi ya njano kwa sababu ya kupitiliza kwa yale matukio yaani unawafanya wapinzani wako kama ni watoto wako.
Mbwembwe.
Lakini vile vile nakumbuka Masuaku alikuwa akicheza kwenye klabu ya Orlando Pirates, pia alipata adhabu kutokana na mazingira ya namna ile. Kwa hiyo mimi nasema ni jambo zuri kufurahisha mashabiki, lakini isipitilize.
Na hata kocha Luke wa Yanga leo katika press conference naye pia ameonekana hafurahishwi sana na hicho ambacho kinafanywa na mchezaji wake, akitolea mfano wa wachezaji ambao wanacheza huko nje wenye viwango vikubwa, lakini unasema mbona hatuoni wakifanya hivi? Sio kwamba hawajui, lakini labda ile labda ni heshima ama kama ulichozungumza wewe, kuonekana kama unachukulia poa wapinzani wako.
Kabisa ni jambo ambalo halikubaliki. Yaani mimi nakwambia cha kwanza riski kwako wewe mwenyewe. Unahatarisha wewe mwenyewe mazingira.
Mtu atakasirika na kurukia mguu wa shingo.
Unavyofanya vile maana yake unampanikisha mpinzani. Kwa hiyo ile inahatarisha mazingira yako wewe mwenyewe, lakini hiyo issue ya kuheshimu mpinzani wako, lakini wakati mwingine unapoteza concentration kwa kiasi fulani, kwa maana unaondoka kwenye ile focus.
Lakini tumeona watu wanafanya, si yeye mara ya kwanza tumeona kwa namna ambavyo wanachezea mpira. Tumeshaona kina Niyonzima, tumeona kina Chama, tumeona akina Shiboub saizi pia na wenyewe wanafanya vitu yani.
Wakifanya hivyo ya. Ndio maana mimi cha kwanza Mkazuzu nimempongeza Morrison kwamba ni mchezaji bora, anaonyesha ubora na ni vitu ambavyo nimesema kwamba sio jambo baya kufurahisha mashabiki, lakini kama wewe mwenyewe hapo umemnukuu mwalimu na yeye hakusapoti sana ile hali, hakufurahishwa nayo sana kwa sababu tu ya hayo mazingira ambayo najaribu kuyazungumza kwamba sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kwenye mpira, lakini kwa upande wa pili pia inaweza ikawa ni riski kwa karia yake mchezaji yeye mwenyewe. Kwa hiyo nadhani iko hivyo, lakini jambo jema kuliko vyote ni kuona kwamba ni usajili ambao mapema sana umeanza kutoa matokeo chanya. Hilo nadhani ndio jambo ambalo viongozi wa Yanga pamoja na benchi la ufundi wanajivunia kuona kwamba wamesajili mtu ambaye moja kwa moja amekuja kuleta impact katika kikosi ndani ya muda mfupi, na hata ukitazama mwalimu ni mpya, lakini haraka amejua ni namna gani sahihi ya kuweza kumtumia kupata kilicho bora na kunufaika naye. Na nimeona pia hata Ikpe ameendelea pale alipoishia katika mechi ya ligi dhidi ya Singida, aliingia akitokea benchi akafunga goli, lakini pia kwenye mechi hii ya kombe la shirikisho anaingia akitokea benchi kuchukua nafasi ya Moringa, naye pia anakwenda kufunga goli. Kwa hiyo naye nadhani anampa option nyingine mwalimu ya kuona kwamba anaweza kulifanya namna gani eneo lake la ushambuliaji ili timu iweze kuwa bora zaidi.
Mchezo kwa ujumla, namna ambavyo umeenda, Prison walivyoingia.
Tanzania Prisons binafsi niliona kama walikuwa wana ile sijui niseme overconfidence au sijui ni nini ambacho kwao kilikuwa kinakosekana, lakini ukiangalia yani unaweza Wao walikuwa na nafasi ya kuposesi sana mpira wakati mechi ilivyokuwa inaanza, lakini hawakuonekana kama ni timu ambayo inaonyesha njaa ya kutafuta kitu kikubwa kwenye lango la Yanga. Walikuwa wana umiliki mkubwa wa mpira na walikuwa wanaridhika na yale ambayo wanaendelea kwamba tumetawala mchezo japokuwa hatufungi goli, lakini walionyesha kwamba ni timu ambayo imeridhika tu na kile ambacho wamekuwa nacho. Lakini Yanga walionekana kucheza kwa malengo zaidi pengine kuliko Tanzania Prisons namna walivyokuwa wanakwenda katika mchezo ule.
Sawa, tumemzungumzia hapa Bernard Morrison na kile ambacho amekifanya. Tuungane na Edgar Kibwana pia, labda mtazamo wako kuhusiana na kiwango cha Morrison hii leo uko vipi?
Hii ni mechi ya pili sasa namuona Bernard Morrison Njenge pamoja na Mkazuzu, na mechi ya kwanza nilimshuhudia katika mechi ya Singida dhidi ya Yanga kupitia television, lakini mechi hii ya leo nimemwona uwanjani. Ni moja kati ya wachezaji ambao inawezekana kabisa mwalimu Luke akawa na hazina kubwa sana ya mchezaji huyo, kwa sababu anaweza akamtumia katika namna tofauti tofauti. Luke anaweza akamtumia Bernard Morrison kwa maana ya timu kumzunguka yeye, kwa sababu ni playmaker mzuri sana, mzuri kwenye assist, lakini pia ni mzuri katika kuamua timu iende vipi, hasa katika idara ya ushambuliaji. Muongo muongo sana kwa maana ya anajua kuandaa mabeki wa timu pinzani, lakini pia pasi zake nyingi zina macho, lakini pia ana uwezo wa kucheza na defenders wawili mpaka watatu, ambacho nimekiona leo na pia kinaweza kikawa faida kwa upande wa Yanga ni namna gani ya kumpa mipira mara kwa mara pale anapokuwa katika maeneo ambayo ni hatarishi kwa timu pinzani. Ni mzuri sana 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 anapokuwa kwenye ile final third ya timu pinzani. Hata pia kwa wakati mwingine anapotokea nyuma kidogo ya eneo la timu pinzani, naye pia amekuwa na speed ya juu sana. Pesi yake ni nzuri sana, ingawa kuna wakati pia anakuwa kama anapooza hivi, labda kwa sababu viungo wa Yanga pamoja na timu haijajua namna ya kumtumia, lakini ndio kwanza mechi yake ya pili, na naamini kadiri muda unavyokwenda wataangalia namna gani ambavyo watakuwa na uharaka wa kumtumia pale anapokuwa katika nafasi nzuri ya yeye kuweza kuchagiza matokeo. Ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana na ni usajili mzuri sana kwa upande wa Yanga. Mmoja kati ya wachezaji ambao ni very skillful, ni mzuri anapokuwa na defenders, lakini pia ni mzuri katika kuchagiza ile build up ya mashambulizi ya timu ya Yanga kwenda kwa timu pinzani. Kwangu mimi ni usajili mzuri na ameonyesha katika mechi hizi mbili ni moja kati ya wachezaji ambao watakuwa kutumainiwa sana katika klabu ya Yanga. Anachopaswa kukifanya, wakati mwingine ana slow down sana timu kwa sababu zile mbwembwe zake, of course anatoa mbwembwe kwa ajili ya kuwaburudisha mashabiki ambao wamekwenda kwa ajili ya kupata burudani, lakini kwa namna gani ambavyo ataendana pia na mahitaji ya timu kwa ajili ya kupata matokeo zaidi, ili kusudi zile mbwembwe zije katika namna ambayo timu tayari imeshanufaika na kupata matokeo mazuri mbele ya timu pinzani. Mmoja kati ya wachezaji wazuri sana ambao Yanga wamewasajili katika dirisha dogo hili la usajili.
Asante sana Edgar Kibwana Kips kwa tathmini yako kwa namna ambavyo umemuona Morrison hii leo, na wenyewe Yanga walikuwa wanasema mchezo uliopita alikuwa mavumbini, leo walikuwa wanamsubiri umuone kwenye lami, na kweli imeonekana.
Kaonyesha kwamba kule kulikuwa kuna changamoto za uwanja, wakati mwingine mpira unadunda usipotarajia, lakini pale kutana na sehemu tambarare ile
Lakini kwa mashabiki pia sisi tunasema katutendea haki. Unajua mpira sio uangalie uone magoli. Kama mashabiki wa mpira ukifika uwanjani vitu kama hivyo vinafanya ama vinaongeza watu, na naamini kwa namna hii mashabiki wa Yanga uwanjani wataongezeka.
ni burudani.